Leo tuko hapa na naibu katibu mkuu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, Mheshimiwa Amani Golugwa ndani ya The Bantu Show. Karibu sana mheshimiwa.
Asante, mimi ninashukuru kupata fursa ya kuja tena hapa.
Ndiyo.
Mara mwisho nilikuja kabla ya uchaguzi, kabla ya tarehe 29, na tulikuwa na mazungumzo ya namna yake, na siku zimekwenda, tumekuwa kwenye kifungo batili, kifungo haramu, hatukustahili kuwa kwenye hicho kifungo.
Uchaguzi. Naam. Naam.
Sasa here we are, tumepata huo uhuru na sisi shughuli zetu zinaendelea. Nimependa hili simulizi la Kongo.
Naam.
Ni mfano mzuri sana ambao unatakiwa uwe funzo kwa wasanii wetu wa Tanzania. Wananchi wanapokuwa na ajenda yao, basi ni vyema wasanii wakawaelewa na kuwasoma wananchi wanapokuwa na ajenda yao.
Okay.
Hii nchi imekuwa na bado ina ajenda ya kutaka mabadiliko ya katiba.
Okay.
Kwa hivyo ni vyema wasanii wasipishane na watu. Vyema wasanii, sio lazima ujitangaze wewe uko chama gani, lakini usipishane na watu. Usipishane na uelekeo wa maji. Ili ujikute unachokifanya, unachokiimba basi kiweze kupokelewa na hao watu. Hilo ni funzo zuri sana.
Sawa sawa.
Funzo zuri sana. Hao makombata hao ni watu hao.
Diaspora.
Diaspora. Yeah.
Mwenyekiti, hongereni sana kwa ushindi ambao umeupata katika kesi ile iliyopelekea kuzuiwa kufanya siasa tangu mwezi Juni mwaka jana.
Tarehe 10 mwezi Juni.
Tarehe 10 Juni mwaka jana mpaka hivi mwezi Aprili, mara baada ya Chadema kuweza kushinda kesi ile mahakamani. Katika hili nani hasa anastahili pongezi? Jopo la mawakili la Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema au muhimili wenyewe wa mahakama kwa kuhakikisha kwamba basi haki inatendeka?
Kwa kweli hichi kifungo kilikuwa ni kifungo batili. Kilikuwa ni kifungo haramu kabisa. Na kwa kweli tunawashukuru mawakili wetu. Ile timu ambayo ilikwenda Dodoma kwa ajili ya kusikiliza hii rufaa iliongozwa na senior wakili Mpale Mpoki pamoja na senior wakili Dr. Rugemeleza Nshala ambaye ni mwanasheria mkuu wa chama chetu. Ilikuwa timu ya mawakili kama 7-8 hivi. Tuliipa jina, tuliwaita the Delta Force. The Delta Force. Sasa walifanya kazi nzuri. Nyuma yao walikuwepo mawakili wengine ambao walikuwa wanafanya kazi za utafiti, kwa maana hizo research mbalimbali. Na kwa kweli tunawashukuru kwa kazi nzuri walioifanya. Hukumu ilivyotoka wote tuliisikia. Majaji wa mahakama ya rufaa walisema kabisa kwamba amri iliyotolewa tarehe 10 mwezi wa 6 mwaka jana ya kuifungia Chadema, ile amri ilikuwa batili.
Okay.
Ilikuwa haramu. Ile amri ilikuwa haramu. Haikuwa halali kabisa kuifungia Chadema. Kwanza ile siku ambayo jaji anatoa amri, wakili aliyekuwa anatakiwa kututetea alijitoa. Alikuwa ameondoka. Kwa hiyo hatukuwa na wakili. Halafu washtakiwa kwa maana ya katibu mkuu na wa chama pamoja na wajumbe wa bodi ya wadhamini hawakuwepo mahakamani. Kwa katika uhalisi wa kisheria mwenye kesi huwa ni anayeshtakiwa, sio wakili. Mwenye kesi ni anayeshtakiwa. Kwa hiyo yale mazingira yalimhitaji jaji aweze kuwajulisha wenye kesi kwa maana ya katibu mkuu pamoja na wajumbe wa bodi ya wadhamini kwamba wakili wenu amejitoa. Kwa hiyo sasa tafuteni utaratibu mpate mtu wa kuja kuwatetea mahakamani. Sasa jaji akiwa analielewa jambo hili liko wazi kabisa, akaamua kuendelea kuhukumu. Wakili wetu hayupo, washtakiwa kwa maana katibu mkuu na bodi ya wadhamini hawapo, alafu akatoa amri ya kutuzuia sisi tufanye shughuli za kisiasa. Sasa sisi tulishalalamika mapema sana kuhusu mwenendo wa huyu jaji Mwanga. Tuliandika barua kwenye tume ya majaji, tukapeleka barua ile Dodoma tukilalamika kwamba huyu jaji huyu mwenendo wake huyu haendi sawa sawa.
Mambo ambayo ni obvious kisheria, mapingamizi ambazo tulikuwa mawakili wetu wanapeleka, alikuwa anapeleka peleka tu hivyo kwa namna ambayo sio utaratibu ambao unatakiwa kwenda. Kwa hivyo hukumu ile kwa kweli imeonyesha kabisa kwamba huyu jaji alifanya mambo kwa maelekezo ili Chadema ifungwe pingu, sauti inyamaze kipindi ambapo ilitakiwa kutoa sauti. Halafu mbaya zaidi, baada ya ile amri kutolewa, mahakama kupitia msajili akaja akatoa ufafanuzi tena, akasema tuliposema tumemzuia katibu mkuu na bodi ya wadhamini tulimaanisha pia yani ni kama vile useme umehukumiwa wewe, alafu useme hivi, nilivyokuhukumu wewe nilimaanisha pia na mdogo wako na dada yako, ofisi nzima.
Na ofisi nzima inayofanyia kazi
Sasa ile baadaye nani ufafanuzi unatolewa kwamba ile amri ilimaanisha na mwenyekiti na wanachama walioko Tandahimba, waliopo Kantalamba, walioko Arusha, walioko sijui Moshono, wote kwamba wote wameamriwa. Sasa ule ulikuwa ni uhuni ule, hakuna lugha nyingine zaidi ya hiyo. Ulikuwa ni uhuni kabisa wa kuchezea sheria, wa kunajisi mahakama, na ndicho ambacho mahakama kupitia mahakama ya rufaa ikatoa maamuzi haya. Sasa hukumu ile ilikuwa ni batili na tulichokipata ni haki yetu. Pamoja na kwamba kuna saa unaweza ukaangalia kusema hii ni script hizi. Hizi ni script hizi kwamba okay, tuwafungie hapa, tumalize tunaotaka kuyamaliza.
ili lipite.
Alafu sasa wameenda wamekata rufaa, haya sasa tuwaruhusu hapa. Kuna saa unaweza ukaona kama ni script hapa, lakini vyovyote vile ni script, ni whatever. Sisi tuko huru na tunataka tuanze sasa mchaka mchaka.
Katika hizo hisia ambazo pia wamezizungumza, na mara baada ya hiyo hukumu, kuna ambao pia walianza kutoa maoni yao pengine ya kihisia, wakisema kwamba hukumu hii ambayo imewafungulia Chadema sasa kuwaruhusu kuendelea na shughuli za kisiasa. Wako ambao walipongeza jopo la majaji, lakini wako ambao walizungumza wakisema kwamba hii ni njia ya kuelekea maridhiano na pengine hii ni huruma ya Mheshimiwa Rais.
Sasa mimi sijayasikia na sijayasikia kwa sababu yanaweza yakawa ni mazungumzo ambayo sio ya ulimwengu wetu huku.
Mliyasikia haya?
Sisi tuko kwenye ulimwengu mwingine kabisa. Tulichokipata ni haki yetu na sisi hatupo kwenye safari ya kuelekea kwenye maridhiano. Hatupo kwenye hiyo safari. Kwa hiyo ndio maana nasema yanaweza kawa yanasemwa, lakini sio kwenye dunia yetu. Huenda kuna watu wana dunia huko wanayazungumza, na sisi hatupo kwenye hiyo safari ya kuelekea huko. Sisi tuna mambo ambayo tunataka yazungumzwe on a very serious note. Maridhiano sio msamiati ambao uko mbele yetu. Tunaridhiana na nani? Halipo mbele yetu. Tuna mambo ambayo tunataka yazungumzwe kwanza. Mambo yaliyotokea tarehe 29 ni mambo yaliyotia doa, yameweka doa na alama ngumu sana katika siasa za taifa letu, lakini katika maisha ya Watanzania walio wengi. Matukio tuliyoyaona ya uhalifu dhidi ya binadamu, a crime against humanity, mauaji yaliyofanyika ya Watanzania wenzetu. Wengine walikuwa barabarani wameshika makaratasi yenye jumbe, unaona, wengine waliuawa manyumbani, wako watoto wengine mpaka leo hawajulikani, mpaka leo watu hawajazika watu wao. Mpaka leo watu wengine walifanya ishara za kuzika, kwa maana ya kuzika nguo, viatu, kufanya ibada za namna ile. Sasa haya mambo haya lazima yazungumzwe haya, na yazungumzwe na yachunguzwe na mtu ambaye wote tutamwamini, yuko huru kabisa, independent enough. Na sisi tulitoa maoni yetu kwamba jambo hili linahitaji tupate watu kutoka nje ili kuwe na mawanda mapana ya kuchunguza. Nani alitoa amri? Na huyu aliyesema kwamba nguvu iliyotumika ni sawa. Tuchunguze, je, ni kweli? Huyu aliyeshoot wamekufa watoto. Tuchunguze tupate uhakika kwamba hivi usingewapiga watu Je, watu wangeamua kukasirika na kuamua kufanya hayo walioyafanya mpaka wakaenda wakachoma petrol station na nini? Usingeamua kuwapiga. Ungeamua kuwaelekeza mpaka wafike mahali fulani. Nani huyo alidanganya mifumo mpaka aseme kwamba kulikuwa kuna mapinduzi? Nani huyo aliyedanganya mifumo, viongozi aseme kwamba kuna watu wametoka nje wamekodishwa? Nani waliodanganya watu? Nani aliyedanganya watu kwamba eti kuna watu wamelipwa? Yako mambo mengi yanayotakiwa kuzungumzwa, kuchunguzwa. Sisi tulishauri kwamba familia zilizopata madhila haya ni vyema watawala wakaonyesha hali ya utu, sio kulipa fidia ya maisha ya watu, lakini kuonyesha hali ya utu. Mpaka leo watu hawajawaona ndugu zao, wamepotea. Hata baadhi ya wao watu walio baadaye walipoitwa kwamba hey, jamani, ulikuwa unamtafuta fulani, amepatikana, njoo hapa. Walivyoenda, sababu za vifo vingi vya watu baada ya kupata ndugu zao baada ya muda kadhaa, walikuta wanaambiwa amepatikana huyu kwamba sio aliangukiwa na ukuta, amepatikana huyu aliangukia kisimani, amepatikana huyu sio aligongwa na nyoka, amepatikana huyu alipamiwa na gari, alipatikana huyu aliangukiwa na pikipiki. Sasa zimetengenezwa sababu nyingi nyingi ambazo watu wakachukua miili yao. Lakini sasa mambo ni mengi kwenye vifua vya Watanzania ambayo yanatakiwa kuzungumzwa. Sasa hatuwezi kuzungumza maridhiano sasa hivi, pamoja na kwamba hatuogopi kuzungumza, kukaa na kujadiliana mambo, lakini tunaridhiana na nani wakati ukweli haujawekwa wazi? Lazima ukweli uwekwe wazi. Tunaridhiana na nani? Watu hawajawajibika. Lazima watu wawajibike, kwa sababu mambo yaliyofanyika ni uhalifu dhidi ya binadamu. It's a crime against humanity.
Mheshimiwa, nikikurudisha pia katika swali ambalo tumeanza nalo la kuhusiana na ushindi wa kesi na kile kilichotokea. Sasa wale ambao labda kabla ya kuwafikia hao, Mheshimiwa Naibu Katibu Mkuu, ningetamani kujua sasa, tumeona mara kadhaa Chadema imekuwa ikikosoa maamuzi ya kimahakama na kueleza kwamba kuna kasoro ambazo zipo katika kutafsiri sheria na kutenda haki. Kwa hiki ambacho kimetokea ambacho kimeonyesha kuwafurahisha Chadema, upi mtazamo ama maoni kwenda kwa mahakama?
Maoni yetu, mahakama ni mahali pa haki, ni mahali ambapo mtu yoyote anatakiwa apakimbilie na anapopakimbilia apate haki. Tumekuwa na matatizo makubwa sana na mahakama na vyombo vya dola ambavyo mara nyingi tumekuwa na migongano nao tunapokutana mahakamani. Tumekuwa na matatizo sana na kuona namna ambavyo mahakama zetu zinaingiliwa. Majaji na mahakimu wanaingiliwa na wanatoa maamuzi ambayo yanaonekana kwenye mwenendo mpaka hukumu, wanapindisha haki. Lakini ieleweke kwamba haiwezekani kwamba ni majaji wote au mahakimu wote. Kwa wale mahakimu na majaji ambao wanaonekana kabisa kwamba hawa ni majaji ambao wana walakini au wanakuwa wanafanya wajibu wao kwa mashinikizo, kwa kweli sisi tumekuwa tunawakataa.
Walakini
Mfano wake ni huyu Jaji Mwanga huyu ambaye sisi tulimkataa sisi kwa sababu historia yake huko nyuma na mwenendo wa hili shauri letu alikuwa anatufanyia mambo ya kihuni kabisa, na kuna hatua tumekusudia tutazichukua kupitia mwanasheria mkuu wa chama kwa mambo aliyoyafanya. Amechafua taswira ya mahakama kwa jinsi ambavyo alikuwa analiendesha shauri hili. Kwa hivyo kwa wale majaji wachache na mahakimu ambao wanasimamia maadili ya kazi zao, basi hawa ndio wamekuwa wanasababisha mahakama iendelee kubaki na ile heshima, na kupitia hawa wachache basi bado mahakama itaendelea kuwa kimbilio la watu kwa maana ya kupata haki. Kwa hivyo kwa hawa wachache tunaweza kuwa na ujasiri wa kupongeza kazi za mahakama kwa hawa wachache ambao wanafanya wajibu wao, hawana woga katika kufanya maamuzi. Lakini kwa hawa wengine ambao sasa wanakuwa wanapindisha haki, wanatufanyia fanyia hiana, wanatumika kutufanyia fanyia hiana za namna ile, kwa kweli sisi hatutaacha kupiga kelele dhidi yao kwa majina yao.
Ili kuweka rekodi sawa, kwa sababu mahakama bado inatakiwa iwe ni mhimili ambao ni kimbilio la watu kupata haki. Kwenye mahakama usipopata haki, watu watatafuta njia mbadala za kutafuta haki zao. Watu watachinja watu watachinjana. Ukiona kama siwezi kupata haki hapo, watu watachinjana, watu wataingia misituni huko. Watu watachukua mapanga, atakurarua tu kwa sababu anajua hata nikienda huko sipati haki.
Sipati haki.
Kwa hivyo mahakama lazima, muhimili wa mahakama lazima, na sisi tunaheshimu mihimili hii. Sisi ni Watanzania wazalendo, tunaheshimu. Sasa isipofanya kwa kadri ambavyo inatarajiwa, sisi tutapiga kelele tu.
Tasema Waliofungua kesi hii ni wanachadema wakiongozwa na Bwana Saidi ambaye alikuwa ni makamu mwenyekiti upande wa visiwani kule Zanzibar. Sasa mmewashinda, nini kitafuata kuwahusu wao ama maamuzi ya chama ni yapi kuelekea wale watu?
Kwanza hukumu ya mahakama ya rufaa katika maombi mengi ambayo tulipeleka angalau imetupa jambo moja, imetengua amri iliyotolewa na Jaji Mwanga ya tarehe 10 mwezi wa 6 iliyotuzuia sisi kufanya shughuli za siasa. Ile imetenguliwa na mahakama ya rufaa ikawa imeelekeza kwamba hii kesi irudi kwenye mahakama kuu ili iweze kusikilizwa, kuendelea kusikilizwa.
Okay.
Lakini itakaporudi inatakiwa mahakama ijiulize swali la msingi ambalo tulikuwa tumeiambia mahakama ya rufaa. Mawakili wetu walikuwa wamesema kwamba kesi hii ilikuwa imeletwa nje ya muda. Ilikuwa imeletwa nje ya muda. Muda ambao walitakiwa kulalamika wakati hilo tukio limetokea, muda ulikuwa umeshapita. Kwa hiyo sasa mahakama ya rufaa imeelekeza mahakama kuu ije ilijibu hilo swali kwamba je, hii kesi imeletwa ndani ya muda au nje ya muda, ili iwapo imeletwa ndani ya muda basi iweze kuendelea. Kama iko nje ya muda basi ni kesi ambayo inatakiwa itupilie mbali, kitu ambacho sisi tulikuwa tumesha lalamika mapema. Sasa mawakili wetu wamenijulisha leo kwamba tumepata summons ya shauri hilo. Hiyo kesi inaitwa kesi namba 8323 ya mwaka 2025. Kwa hiyo kesho itatajwa kwenye mahakama kuu mbele ya Jaji Ngonyale.
Mahakama Kuu sasa ilikorudishwa
Kwa hiyo imerudishwa, inakwenda kutajwa mbele ya Jaji Ngonyale ili sasa itakapotajwa then mawakili wa pande zote watajipanga sasa kwamba sasa jamani, tumerudishiwa kesi kutoka mahakama rufaa, inatajwa hapa. Kwa hiyo sasa tunajipangaje sasa jinsi ya kuendelea. Kwa hiyo tutayajua hayo masuala yote ya kutajwa kwake na kuendelea kwake tutajua kesho.
na nini kitafuata dhidi yao?
Exactly. Lakini ulikuwa umeuliza kuhusu hao wanachama wetu. Ni kweli ni wanachama wetu. Baada ya haya tutajua huko mbele tutafanya nao vipi. Lakini kesi hii sio kwamba kuna mtafaruku wa wanachama Zanzibar. Hii kesi sio ya ugomvi baina ya wanachama wa Zanzibar na Chadema. Hii ni kesi imetengenezwa na watu wa mfumo. Ni kesi imetengenezwa na watu wa mfumo. Mimi nilikwenda nyumbani kwa mmoja wa walalamikaji kwenye kesi hii, anaitwa Mama Maulida Kom. Nilikwenda nyumbani kwake na aliyesababisha niende nyumbani kwake ni binti yake. Binti yake alinipigia simu akaniambia, inavyoonekana mbona mama hii kesi ameshinikizwa, haielewi. Kuna watu walikuja nyumbani ni kama vile wamemlaghai. Kwa hiyo nikaenda nyumbani kwake, anakaa nani Kigamboni. Wakati nimekwenda akanisimulia kwamba walikwenda nyumbani kwake afisa mmoja kutoka ofisi ya msajili wa vyama na mtu mmoja wa kwenye mfumo akamtaja kwa jina, anaitwa Saleh Bohora. Na mmoja waliowahi kuwa viongozi wetu wa Chadema, sasa hivi yuko hivi vyama vingine vingine hivi. Walienda wakamshawishi, wakamdanganya, wakamwambia hivi, saini hizi nyaraka ili kuna fedha zinatakiwa zihamishwe kutoka makao makuu zipelekwe Zanzibar. Na ili kuwe na nguvu ya kisheria ya fedha hizi kuchukuliwa, basi unatakiwa usaini hapa upeleke. Sasa akasaini, kumbe ndo anasainishwa manyaraka ya kesi.
Okay.
Ndivyo alivyonisimulia. Ndivyo alivyonisimulia. Nikamwambia sasa hichi ulichokisaini imesababisha sisi
Tumeshindwa kuendelea.
tumepewa 1 2 3. Akasema siko tayari Mimi maisha yangu yote siko tayari kufanya jambo hili, kwa hiyo nitaweza kujitoa. Kesho yake nikaenda tena nyumbani kwake nikiwa na wakili Edison Kilatu, akasaini affidavit, hati ya kiapo, akajieleza kwamba ninajitoa, hii kesi siitaki tena, nilishawishiwa kwa uongo hivi na hivi, akasaini kabisa. Tukaipeleka mahakamani hati amesaini mwenyewe, na sikwenda kizembezembe, kwa hiyo nilikuwa nimejiandaa kwamba anakwenda kusaini, unanielewa? Sasa tulivyoipeleka mahakamani, ilivyojulikana, na nikiwa pale akajaribu kumpigia Saleh Bora ili alikuwa anataka amlalamike, kwa nini mmenidanganya? Anampigia mbele yangu hivi, kwa nini mmenidanganya? Tumepeleka mahakamani, huyu Jaji Mwanga huyu, huyu Jaji Mwanga huyu akaiondoa hiyo affidavit. Alafu baadaye anamtishia wakili wetu Edison Kilatu kwamba eti umeleta nyaraka ya kufoji. Sasa wakamfuata yule mama, wakamfanya fanya hapo sijui maneno maneno gani. Huyu mama naye akaja akasema nani, mimi hiyo sijasaini. Nikasema hii dunia ina mambo ya hovyo sana hii.
Sasa huenda hicho mlichofanya pia ni ushawishi kwa mshawishi aweze kubadili kile ambacho tayari kilikuwa kiko mbele yake. Huenda kilitafsirika pia hivyo.
Sijakuelewa?
Huenda mlivyo kwenda mkazungumza naye mpaka mkampelekea affidavit form, akaweza kusaini. Huenda pia ulitafsirika kama ni ushawishi, kama ushawishi ambao umeueleza ulifanyika mwanzo.
Kwa kweli hatujamshawishi. Ukinisikiliza nilivyosimulia hapa, sijamshawishi lolote, ila yeye ndo alitusimulia. Alafu akasema sitakubali. Kumbe akasema kumbe walichonisainisha ni kwamba chama kifungiwe. Mimi waliniambia kuna hela zinahamishwa kwenda Zanzibar kwa ajili ya kununua nyumba, ofisi. Kumbe ni chama kifungiwe. Hapana, siko tayari. Hiki chama mimi usichana wangu wote. Mama Maulida Komu ana rekodi ya kuwa mgombea uraisi, mgombea mwenza uraisi wa kwanza mwanamke kutoka upinzani. Umeelewa maneno hii? Ameweka rekodi hiyo enzi kipindi hicho. Mwanamke wa Kizanzibari amegombea
Wa kwanza.
Urais upinzani. Akasema siwezi kukubali. Kwa hiyo hatukufanya ushawishi, isipokuwa ni yeye mwenyewe kwa dhamira yake ndani aliona kabisa kwamba niliingizwa chaka. Umeona? Na alisaini ile nyaraka. Kwa hiyo haukuwa ushawishi kwa kweli, isipokuwa ni yeye mwenyewe aligundua, aliona kabisa kwamba hili jambo ambalo nimelazimishwa kusaini limeleta madhara haya.
Tumeona sasa Chadema imerudi katika ulingo wa siasa na imetoa tarehe ya mkutano mkuu wajumbe kukutana.
Kamati kuu tarehe 28 na 29 mwezi wa 4.
Kamati kuu, yes, mkutano wa kamati kuu.
Yes.
Yes, wa kamati kuu. Kuna wajumbe wa hii kamati kuu ambao wako nje ya nchi pia. Vipi, kuna mpango wowote ambao mtaufanya kuhakikisha kwamba wanashiriki aidha kwa kurejea au kutakuwa kuna namna nyingine?
Sasa kiutaratibu ni kwamba tu katibu mkuu yeye anatoa tangazo, alafu ni wajibu wa wajumbe kuthibitisha kwamba nitashiriki au sitashiriki. Kama hautashiriki unakuwa unasema sitashiriki kwa sababu 1, 2, 3. Kwa hivyo mpaka sasa hivi wajumbe wanaendelea kutoa uthibitisho wa kwamba aidha atashiriki au hatashiriki. Kwa hivyo wale walioko nje ya nchi wanaelewa utaratibu, wanasafiri, wanakuja, na sio wale tu, watu wako wengine ambao wako nje kikazi kwa shughuli zao tu mbalimbali, na wamethibitisha watashiriki. Kwa hiyo kuja kwenye kikao ni arrangement yao tu, kwa maana ya kwamba watapanda ndege watakuja, na wengine walioko hapa hapa nchini basi watafanya arrangement za kuja kwenye kikao. Kwa hivyo bado wajumbe wanaendelea kutoa uthibitisho wa kushiriki, na ninaamini hichi kikao ni cha muhimu sana. Tumekaa siku 300 karibia na 9. Kwa hiyo ninaamini wajumbe wengi watashiriki kwenye kikao hiki.
Tone tone.
Naam.
Tunaona Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kimeweza kutangaza pia kampeni ya kuweza kukichangia chama, sababu kuu ikielezwa kwamba chama hakina ruzuku, kwa hiyo kinakosa fedha za kuweza kujiendesha. Mmefikia wapi mpaka sasa na labda mwamko wa wanachama uko vipi? Lakini pia Chadema tofauti na watu kuwachangia, hamuna vyanzo vingine vya mapato vya kuweza kukiendesha chama?
Yeah, sasa chama cha siasa hasa cha upinzani huwezi ukakilinganisha na vikundi vikundi vingine hivyo
Vyama.
Vikundi vikundi vingine, sijui vikoba sijui nini, kwamba wanakuwa na income generated activity na nini na nini. Yeah, Tone Tone imekuwa ni skimu ambayo ni zaidi ya watu kutuchangia. Skimu ya Tone Tone, na sasa hivi tumebrand, nasema Tone Tone imerudi tena. Nguvu ya Tone Tone imerudi tena.
Tone Tone is back.
Sasa Yeah, Tone Tone is back. Sasa sisi kwetu ni zaidi ya watu kuchangia. Sisi kwetu Tone Tone ni watu kutupa moyo, watu kutuunga mkono. Na chama cha siasa, kama kuna kitu kikubwa inachokihitaji ni kuwa na watu wanaounga mkono. Ya, unaweza kuwa na millions of money kupitia vyanzo mbalimbali. Kuna vyama katika ukanda wetu wa nchi za maziwa makuu, viko vyama ambavyo vina hela sana. Kuna vyama wana shughuli huko, kuna watu wanauza diamond. Kuna vyama vina smuggle diamonds na madini mbalimbali, wana pesa, Wana miradi, lakini hawana watu.
Wana miradi.
Unaona, ila pesa wanazo. Na kuna vyama tunaangalia kwenye siasa hizi za wenzetu huko, kuna vyama hasa katika nchi ambazo wamekuwa na mapigano, kuna vyama mpaka wana vikundi vya wapiganaji, wana pesa nyingi. Sasa vyama vya aina yetu tunawekeza kwa watu. Sasa unawekezaje kwa watu? Ni namna ambavyo unamshirikisha jambo halafu analiunga mkono. Unaona? Tunao marafiki, tuna partners ambao wanafanya shughuli na sisi na wanatusapoti pia. Wanatusapoti pia katika shughuli zetu. Tuna merchandise za chama, vifaa vya chama ambavyo wanachama wananunua. Sasa hili linaweza kufanyika katika ngazi mbalimbali, sio lazima lifanyike katika ngazi ya makao makuu. Watu wananunua, lakini Tone Tone ni zaidi ya watu kutuchangia, kwa sababu tunapata imani na mioyo yao kwetu. Kwa hivyo sisi tunajisikia fahari sana tunapochangiwa Tone Tone. Mara fulani niliwahi kuja hapa nikaelezea, nikasema formula ya Tone Tone sisi kwetu tunatafsiri kwa maana hii: sadaka ya mtu ilipo ndipo na moyo wake ulipo, yani hazina. Mtu akikupa shilingi 1000, ile 1000 ile maana yake amekupa na moyo. Atakufuatilia, chama kinafanya mambo gani. Kwa hivyo sisi kwetu ni science ya kipekee sana na imerudi tena. Na nichukue fursa hii kuwaomba Watanzania, hiki ni chama chenu. Wakati tumefungiwa kwa siku 310, nchi nzima ilikuwa imelala. Hata media hamkuwa, hata content, hata content. Ukweli ni kwamba Chama cha Mapinduzi hawezi kutengeneza content. Hata wazunguke zunguke huko, si, tunaangalia, tuna timu ya vijana wetu pale wanatufanyiaga hizo review. Yaani
Wanafanya tafiti, analysis.
wanatufanyia zile analysis, Zile analysis, analitika zile, wanazunguka wanafanya mikutano yao, unaenda unaangalia pale zile live stream pale, unakuta wameangalia watu 74. Unaona huyu mwenezi wao huyu mkimbiza mwenge yule, unaangalia pale unaona watu 32, watu 48, watu wangapi? Lakini toka chama hiki kimefunguliwa mpaka hata niliona hata watu wa social media ni kama vile na wao walikuwa wamefunguliwa, sema sasa tutaanza kupata content sasa. Hata content tutaanza kupata ambazo zina viewership. Kwa toka last week sasa hivi angalia kwenye mitandao na kwenye media mbalimbali, zile viewership zimepanda. Video zetu sasa hivi zinaanza 35,000, 40,000 viewership. Sasa nchi ilikuwa kwenye giza, nchi ilikuwa imefungwa. Palikuwa na giza limetanda hivi, palikuwa na ukiwa, nchi ilikuwa na ukiwa. Toka tarehe 15 chama hiki, chama cha watu, chama cha wana, toka chama hiki kimefunguliwa, nchi imefunguka namna ile, watu wana furaha, na The best is yet to come. Yani kuna mambo mazuri kupitia chama hiki. Hiki chama ni kusudi la Mungu bwana. Ndio maana toka tarehe 15 nchi imekuwa na furaha. Sasa hitimisho la hii furaha hitimisho la hii furaha, tunawaambia watawala wa mwachieni Tundu Lissu. Mwachieni Tundu Lissu. Hana kesi ya uhaini. Ile kesi ile imetengenezwa tu kama tulivyotengenezewa hii hapa. Nchi irudi mahali pake.
Hapo mheshimiwa umesema kwamba wamwachie Tundu Lissu. Hiyo kesi ni ya kutengenezwa, lakini kama nikirejea maelezo ambayo uliyazungumza hapo mwanzo, moja kati ya maneno ambayo ulisema, ulizungumza kwamba mnaheshimu mihimili na mnatambua kesi ya Lissu iko mahakamani ni muhimili. Maneno kama ya kutaka kuomba aweze kuachiwa, hamuoni kama itatafsirika kwamba mnashinikiza muhimili uweze
Ndo lugha zetu wanasiasa sasa, ndo lugha zetu wanasiasa.
kufanya maamuzi?
Hatuna cha kuomba kwa sababu tuombe nini wakati hana hatia? Hana hatia Lissu, Tundu Lissu hana hatia. Tundu Lissu hajawahi kuwa kikao chochote cha kufanya njama uhaini.
Lakini mahakama ndio yenye kuthibitisha.
Hana hatia. Hizi ni kesi za kisiasa hizi.
Okay.
Nani Freeman Mbowe aliyekuwa mwenyekiti wetu walimshtaki kwa ugaidi. Freeman Mbowe amefanya ugaidi gani? Wamekuja wamejipanga pale na maushahidi yao, PGO hata wazielewi na nini na nini. Sisi ujumbe wetu ulikuwa ni Mbowe sio gaidi, aachiliwe.
Gaidi. Nakumbuka.
Aachiliwe. Kwa hivyo na hii ya Lissu pia hatuna cha kuomba hapa, tuna cha kusema tu. Lissu sio mhaini, Lissu hana hatia, aachiliwe. Waielewe tu hii sauti hii na lile lililo jema lifanyike. Lile lililo jema tulifanyike. Sasa iwapo watatafsiri kwamba tunashinikiza, basi waitafsiri hivyo, lakini sisi tunasema kwamba Lissu sio mhaini, Lissu hana hatia, aachiliwe. Aachiliwe. Taifa hili liende kwenye season nyingine tena ya furaha. Na baada ya hiyo season ya furaha, kwa maana ya baada ya Lissu kuachiliwa, tutarudi sasa kwenye yale mambo ya msingi ya tarehe 29.
Okay.
Mambo ya tarehe 29 ambayo Watanzania pamoja na furaha watakayoipata, tutarudi kwenye hili la Watanzania tarehe 29. Jambo la tarehe 29 lazima lizungumzwe.
Imani yenu ni ipi kwa mwenyekiti Tundu Lissu kuweza kuachiwa?
Hakuna marefu yasiyo na ncha. Yeah, no longer easy. Hakuna marefu yasiyo na ncha. Sisi tunaamini Tundu Lissu ataachiliwa. Tunaamini hivyo kwa sababu hana hatia yule baba. Hana hatia kabisa. Maneno aliyoyasema ni maneno ya mtu anayependa taifa hili. Ni maneno ya kizalendo sana. Ni maneno ya kizalendo sana. Ni maneno ya Mtanzania ambaye ni well wisher of this country. Taifa hili lipate mabadiliko ya katiba ili Watanzania wapate chaguzi za haki, kwa sababu no reforms no election yalikuwa ni matokeo ya Watanzania kukataa mifumo ya uchaguzi hii ambayo mnaenda kupiga kura halafu anayeshinda sio yule mliyempigia kura. Watanzania walichoka, mnakuta masanduku ya kura pale, mambo ya kijingajinga hayo, mnakuta masanduku ya kura pale, halafu watu wanasifiana sifiana. Taifa limekuwa limejaa waongo tu. Leo, kweli leo tunasifiana kweli kabisa, hata kwa akili za darasa la pili jamani. Leo tunasifiana kabisa hivi, watu wamekunja uso kabisa na masuti yao hivi, wamekaa hivi kabisa hivi, mpaka wanaalikwa wageni kutoka eti marais kutoka nje ya nchi hivi, wanakuja kabisa, afu mnaanza kudanganyana, fulani ameshinda kwa asilimia 97.6. Sasa wewe uone sasa Watanzania waliyachoka haya maigizo, hizo drama hizo walizichoka. Kwa hiyo maneno haya Lissu alipoyasema ya kwamba taifa hili linahitaji mabadiliko kwenye mifumo ya uchaguzi, yalikuwa ni maneno ya mtu ambaye analipenda taifa hili. Sio maneno ya uhaini. Niambie, hebu tujiulize basi, hebu tujipe pause kidogo. Uhaini uko wapi hapa? Mtu anasema hivi, tuipinge, twende kinyume na sheria mbovu. Twende kinyume, maana tunasema uasi ni nini? Uasi ni kwenda kinyume, si ndivyo? Unaposema nafanya uasi, maana yake naenda kinyume, si ndio? Naenda kinyume.
Tunataka twende kinyume, tuikatae, tugomee sheria mbovu hizi, ibara hizi ambazo twende nazo kinyume hizi. Tuseme nini sasa wakati hatukipendi hichi kitu? Tutumie lugha gani sasa? Sasa haya maneno aliyasema ni mtu ambaye anapenda taifa hili. Uhaini uko wapi hapo? Uko wapi hapo? Uhaini amekaa haya. Sasa uhaini unapanga mwenyewe. Si uhaini mngekuwa mmekaa mahali kwenye kichumba hivi. Sasa bwana wewe hivi, wewe hivi, wewe hivi. Yaani uhaini awaze mwenyewe, aote mwenyewe. Ndio maana hii kesi hatuhitaji kusema tunaomba. Unaomba nini hapa? Unamwomba nani? Unambembeza bembeza nani? Hii kesi iondolewe.
Hii kesi iondolewe
Iondolewe kabisa hii. Iondolewe kabisa hii.
The Bantu, The Bantu.